Ambalo tunaanza nalo limetoka kwake Justin kutokea Kisongo.
Mhm.
Yeye anauliza,
Mhm.
naomba ufafanuzi vizuri kwenye kitabu cha Yeremia.
Mhm.
Mungu alipouliza ni mtume nani akawaokoe watu wangu, kwa maana nilisikia mwalimu mmoja alisema aliyejibu ni Yeremia, sio Yesu.
Mhm. Sawa sawa.
Ameuliza hivyo. Huyu ni Justin kutokea Kisongo.
Mm.
Mwalimu, naomba nirudie tafadhali.
Mhm.
Anauliza, naomba ufafanuzi vizuri kwenye kitabu cha Yeremia. Mungu alipouliza ni mtume nani akawaokoe watu wangu, kwa maana nilisikia mwalimu mmoja alisema aliyejibu ni Yeremia, sio Yesu.
Mhm.
Mwalimu, nafasi hii sasa ni ya kwako.
Sawa. Swali zuri kabisa. Tulikuwa tukisikia mahubiri watu wakisema kuwa Mungu aliuliza mbinguni ni mtume nani akaukomboe ulimwengu? Yesu Kristo akasema nitume mimi. Sasa leo hapa tumeletewa tena jambo lingine kuwa kumbe aliyesema haya maneno siyo Yesu isipokuwa alikuwa ni Yeremia. Kwanza kwa kuliweka hilo sawa, pia sio nabii Yeremia aliyesema kuwa nitume mimi hapa, kidogo atakuwa amechanganya, aidha ni aliyeuliza swali au basi kama mwalimu yule amemnukuu kama alivyosema kuwa ni Yeremia, basi kidogo itakuwa imechanganya, kwa sababu kumbuka, Yeremia yeye alikuwa amekataa kwenda na akasingizia akasema mimi ni mdogo, na Mungu akamwambia hapana, usiseme mimi ni mdogo, kwa sababu mimi Mungu nitaweka maneno yangu kinywani mwako. Sasa aliyesema nitume mimi alikuwa sio Yeremia, alikuwa ni nabii Isaya ndio aliyesema nitume mimi.
Sawa.
Na hapa ningetamani sasa niuangalie huu mstari, kitabu cha nabii Isaya, Nabii Isaya sura ya 6 mstari wa 8, kwa sababu Isaya 6:8, kwa sababu kulikuwa na kikao kimekaliwa mbinguni huko ambako sasa ndivyo iko hivyo.
Nabii Isaya. Sawa.
Sasa kama wewe umefika, basi utaweza kunisaidia hapo, kama bado mimi 6:8, 6:8, sura ya 6 mstari wa 8.
Nabii Isaya 6:8 unasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
Yes. Mhm. Mhm. Ndio. Sawa.
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Mhm.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Mm. Ndio. Aha. Kwa hiyo nafikiri aliyemwambia nadhani alisoma hapo kwenye kitabu cha Nabii Isaya. Ndio maana akasema Yesu Kristo hakuwahi kuongea hiyo ya nitume mimi, isipokuwa ni Nabii Isaya ndio alisema nitume mimi. Na Nabii Isaya pia hakusema nitume nikaukomboe ulimwengu. Hapana, kwa sababu kazi ya Nabii Isaya ilikuwa sio kukomboa ulimwengu. Ilikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa unatakiwa uende. Mungu anauliza kwa niaba yetu huku mbinguni, ni nani ataenda kuwaambia? Kwa maana kwamba kupeleka ujumbe, kumbuka huku duniani Mungu yeye hana mwili, maana yeye Mungu ni roho. Kwa hiyo kwa maana kwamba akitaka kuongea na wanadamu, Mungu lazima ingie kwa mwanadamu mwenye mwili, ndipo yule sasa aliyetengwa kwa ajili ya kazi hiyo, basi Mungu aingie ndani yake na kuanza kuongea na sisi wanadamu. Na watu kama hao ndo hao sasa watumishi wakubwa hao manabii wakuu. Maana hata huyu Isaya alikuwa ni nabii mkuu.
Sawa.
Ukiangalia wakina Yeremia walikuwa manabii wakuu, wakina Ezekieli, wakina Elisha, Elia, umeona wote, nabii Samueli, wale walikuwa ni manabii wakuu.
Sawa.
Sasa turudi kwenye swali lake la msingi alilouliza. Ni kweli kabisa kwenye Biblia hakuna mahali popote mstari unaoongea specific Yesu akisema nitume mimi, alafu ndio yani hilo halipo, isipokuwa inachukuliwa kutoka kwenye maandiko ambayo Yesu Kristo alikuwa akiongea yeye mwenyewe. Kwa mfano kama kwenye mojawapo ya andiko hili ambalo nataka tulisome, kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 20, Yohana 20 mstari wa 21.
Kitabu cha Yohane, Yesu Yohane,
Yes. 20, 20 na no, sorry, okay, tutaende umefungua hiyo 20, Yohana 20.
kitabu cha Yohane 20, sawa,
21 mstari.
mstari wa 21, sawa.
Yes. Mhm.
Unasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Ndio. Ndio. Ehe.
Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Ehe. Mhm. Nawapeleka nini?
Naomba urudi tena nyuma kwenye hicho hicho kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 33.
Sura ya 7
7:33.
7 33.
33. Ndio.
Unasema hivi: basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Ndio. Peleka. Umeelewa? Ehe, kwa bado kitambo naenda, alafu nipo nanyi, alafu naenda kwake yeye aliyenipeleka. Kwa haya maandiko ndiyo yanayofanya tunaporejelea kwamba Mungu Baba alipouliza ni mtume nani, basi Yesu Kristo alisema nitume mimi nikaukomboa ulimwengu, kwa sababu Yesu mwenyewe kwa maneno yake anasema nawatuma kama Baba alivyonituma mimi. Kwa hiyo umeona, lakini ukitafuta neno specific kuwa kuna mahali Yesu anasema, Mungu anauliza nitume nani, alafu Yesu anasema nitume mimi hapa, hilo neno haliko, ila hilo neno litakuwa aliyekuwa ameliongea alikuwa ni Nabii Isaya. Na hiyo ndio neno nitume mimi hapa alikuwa ni Nabii Isaya. Lakini kwa maneno haya basi tunachukulia kuwa huyu Yesu alisema nitume mimi kwa sababu hiyo. Lakini naomba tuende kidogo na maandiko hapa ili kuweza kuelezea vizuri hii mistari. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana, kitabu chetu cha mwisho kabisa katika Biblia, na sura ni ya 5 mstari kuanzia wa kwanza. Tutasoma mistari kama 9 hivi.
Mstari wa kwanza.
Wa kwanza, yes.
Unasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba.
Ndio. Ndio.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Sawa.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua kicho kitabu wala kukitazama.
Mstari wa 5.
Wa 5 nasema, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Mstari wa 7.
Wa 7 unasema, akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na kitasa na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Na vitasa.
Wa 9.
Ndio.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Umeona sasa hapo kwenye hii mistari ndio inayotupa sasa kuwa maana hapa ameanza kutuelezea ile taswira iliyokuwepo mbinguni. Huyu ni Yohana na yule mtume Yohana yule ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Sasa hapa kwenye huo ufunuo mambo aliyoonyeshwa akiwa kwenye kisiwa kile cha Patmo, anaona kile kitabu ambacho kinatakiwa kufunguliwa, alafu hakuna anayekifungua. Yeye mwenyewe anasema nikaanza kuomboleza, lakini mmojawapo wale wazee akasema hapana, usilie, yupo mwanakondoo simba wa Yuda aliye shina la Daudi ambaye anaenda kufanya nini? Kukifungua. Kwa hiyo tunachukulia kama ni hapo Mungu alikuwa anauliza ni mtume nani umeona pale kwenye maneno aliyoyaongea kuwa kama mwanakondoo aliyechinjwa.
Alichinjwa, ndio.
Yes, NIMTUME nani atakaenda kuchinjwa kwa niaba ya ili binadamu waweze kukombolewa.
Sawa.
Sasa mwana kondoo huyo akawa ni nani? Ni Yesu. Kwa haya yote ndiyo yanayotupeleka sasa tuweze kuamini kuwa wakati Mungu anauliza NIMTUME nani duniani, Yesu Kristo alisema nitume mimi hapa, niko tayari. Lakini neno ukitaka specific ambalo Yesu Kristo anasema nitume mimi liandikwe hivyo hivyo, hilo neno hatuna kwenye Biblia. Hilo neno husika inakuwa aliyeongea hiyo kauli basi alikuwa ni nabii mkuu kwa wakati ule aliyekuwa anaitwa Isaya.
Okay, sawa. Ndio tumeuliza swali la kwanza mwalimu hapo.
Yes.
Sawa. Hili ni swali la kwanza msikilizaji, na swali hili limetoka kwake Justin, anapatikana Kisongo.